Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema soko la Kariakoo ambalo liliungua lilichomwa moto. Amesema siku moja baada ya kutembelea soko hilo na kutoa maelekezo ya kufanyika kwa uchunguzi namna soko hilo linaendeshwa, ndipo lilipotokea tukio hilo la kuungua kwa jengo hilo. Dr. Samia amesema hayo leo Januari 30, 2025 Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya chakula cha pamoja na manusura wa jengo lililoanguka Kariakoo pamoja na waokozi.
Nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza, lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee.
Kuhusu jengo lililoanguka, Rais amesema upo uhitaji wa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha hadhi ya Kariakoo inalindwa ili taifa na jamii nzima inufaike.
Na nataka niwaombe tushirikiane, wafanya biashara na serikali tushirikiane. Tushirikiane kwenye maeneo yote, maeneo ya miundombinu, maeneo ya uendeshaji, lakini pia maeneo ya ulipaji wa kodi. Tushirikiane, sababu kodi hizi ndizo zinazoendesha yale ambayo mnayaona yanatokea ndani ya nchi. La kwanza. La pili, tumepata somo la jinsi biashara inavyoendeshwa pale Kariakoo. Tumeelezwa hapa kwamba jengo lile lilikuwa na uwezo wa kuchukua tani 250 za mzigo, lakini tani zilizokuweko pale ni 800. Kwa hiyo kwa vovote vile lisingeweza kubeba. Na hilo ni jengo moja, nina hakika majengo mengi yaliyopo Kariakoo yako katika mfumo huo. Utanuzi wa majengo, uongezaji wa nafasi unafanywa kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo, na si kuanza tena kujenga. Tunarefusha juu, tunachimba chini, lakini kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo. Kwa hii ni hatari. Lakini jengine ambalo tumepata somo hapa ni usimamizi wa ujenzi wakati wa ujenzi, usimamizi wa serikali wakati wa ujenzi, na kuhakikisha viwango vya ujenzi vinafuatwa. Kwa wale waliloliona jengo, tulikuwa unaona kabisa ni mchanga mwingi kuliko nondo na saruji kwenye lile jengo. Kwa hilo ni somo jengine ambalo tumepata. Lakini somo jengine ambalo mimi nililiona kwa haraka haraka na pengine ndilo kwa wakati ule lilileta mzozo kwa wafanya biashara wa Kariakoo ni mali inayofichwa mle ndani na pengine bila kulipiwa kodi. Sasa jengo lile limetufunulia tu mambo mengi. Sidhani kwamba tani zile 800 mle ndani zililipiwa kodi. Na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA kupeleka watu kuangalia maghala ndani ya eneo la Kariakoo. Kwa hilo ni somo jengine ambalo tumelipata kutokana na kadhia ile.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye ndiye alikuwa msimamizi mkuu, akataja fedha na mali zilizopatikana wakati wa uokozi.
Lakini pia kuliendeshwa zoezi la utafutaji na uokoaji ambalo liliendelea kwenye jengo letu. Watu wote waliookolewa wakiwa hai walipatiwa matibabu bure na serikali. Vile vile serikali iligharimia mazishi ikiwemo usafirishaji wa miili ya marehemu. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, serikali iliendesha zoezi la uokoaji wa mali na fedha za wafanyabiashara ambapo takriban robota 2044 na viroba 10,051 vya nguo zilizokadiriwa kuwa na uzito wa takriban tani 850 zilikuwa kwenye jengo lililoporomoka, na jengo hilo lilikuwa na uwezo wa kubeba tani 250 tu. Lakini pia tumefaidika kupata fedha taslimu za Kitanzania zilizokutwa kwenye mchanga, nyingine zilikuwa tayari zilikuwa kwenye safe na nyingine tayari zilikuwa zimeandikiwa majina, jumla shilingi za Kitanzania milioni 112,886,410.
Dola za Marekani dola 48,490. Kulikuwa na shilingi za Kenya 6,920 na fedha za China yuan 631. Mali hizo na fedha zote zimeendelea kurejeshwa kwa wamiliki waliotambuliwa.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akaeleza changamoto alizokutana nazo na suluhu ya mikutano mikubwa katika jiji la Dar es Salaam.
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa miongozo yako. Tumefanya usafi katika jiji letu na tumejifunza kwamba kumbe usafi katika mkoa wetu inawezekana. Na naomba tukuahidi kwamba mimi pamoja na wenzangu tumeweka mikakati muhimu kabisa ambayo itaturahisishia mji wetu uendelee kuwa safi na kivutio ndani ya nchi yetu, lakini hata nje ya mipaka ya taifa letu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia tulipata ugumu kidogo na hasa kuhusiana na mahoteli, wiki lijalo tutaunda kamati maalum itakayotembelea majengo hasa chakavu ya ndani ya jiji letu na kuweza kushirikiana wadau na wamiliki wa majengo hayo kuona namna tunavyoweza tukashirikiana kupata private sector wanaoweza kudevelop majengo haya, tukapata hoteli, tukapata kumbi pamoja na mambo mengineyo ambayo tutajiandaa na mikutano mingine mikubwa itakapokuja.
Takriban watu 29 walipoteza maisha kwa kuangukiwa na jengo hilo Novemba 16, 2024. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.